Hujambo mwanafunzi na karibu katika marudio ya KCSE karatasi ya tatu. Leo tunaangazia riwaya Nguu za Jadi. Tuko na swali la dondoo. Pole kaka, huu ndio ulimwengu wetu, ulimwengu unaoendeshwa na sarafu ndugu. Tumekuwa kama wanyama wa mwitu. Niambie tofauti wapi yahe? Kama wanyama hatuna tena mipaka ya umri, nasaba au vyeo. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Fafanua maana ya kitamathali kwenye kauli iliyopigiwa mstari, alama 2. Onyesha jinsi unyama wa msemaji kwenye dondoo ulivyoathiri wengine kwenye jamii, alama 6. Kando na msemaji wa dondoo hili, kuna wahusika wengine walioendeleza utovu wa maadili katika jamii, thibitisha. Ni vyema tukumbuke kwamba katika maswali ya mwisho mawili, haya ni maswali wazi. Tunaona kwamba tumeona alama 6, hivyo ni vyema uandike hoja 6, na pia tuna alama 8 pale chini, kwa hivyo ni vyema pia uandike hoja 8. Lakini tukirejelea swali la A, muktadha wa dondoo, tunaona kwamba haya ni maneno ya Ngoswe, alikuwa anamueleza Mashauri. Walikuwa nyumbani kwa Ngoswe kwenye mtaa wa Majuu, na Ngoswe alikuwa akimliwaza Mashauri baada ya Mashauri kumfumania babake Sagilu na mchumba wake Cheiya. Swali la ba, fafanua tamathali maana ya kitamathali kwenye kauli iliyopigiwa mstari, alama 2. Kauli iliyopigiwa mstari, tumekuwa kama wanyama wa mwitu. Ni vyema tujue kwamba tunaambiwa tufafanue ujumbe tunaopata pale, ila sio mbinu ya lugha iliyotumika pale ama mbinu ya kitamathali iliyotumika pale. Kwa hivyo wakati tunasema kwamba tumekuwa kama wanyama wa mwitu, ni kumaanisha kwamba watu wanawatendea wenzao unyama au wanawadhulumu au kuwanyima haki au kuwafanyia maonevu. Na mfano ni kwamba Sagilu ananyakua mchumba wa mwanawe Mashauri. Swali la cha, onyesha jinsi unyama wa msemaji kwenye dondoo ulivyoathiri wengine kwenye jamii. Tukumbuke kwamba msemaji wa maneno alikuwa Ngoswe. Kwa hivyo ni mambo yapi ya unyama Ngoswe aliyofanya na jinsi yalivyoathiri wengine. Tunaona kwamba Ngoswe anafuja kodi ya majumba ya babake Mtemi Lesulia, hivyo kumnyima mapato. Tunaona pia Ngoswe anakusanya ushuru wa mashamba ya babake na kujiwekea kiasi kisichojulikana, hivyo kumhini babake kipato. Tunapata kwamba Ngoswe huwa na marafiki alioathiri vibaya, waliokataa shule na kuishi kama wafalme kwenye makasri ya wazazi wao. Pia Ngoswe alikuwa farisi wa biashara haramu ya kulangua dawa za kulevya iliyosemekana kupigwa marufuku. Kwa kuwa alikuwa mwana wa mtemi, hakuna yoyote ambaye angemchukulia hatua. Kisha tunaona Ngoswe alikuwa na mtandao wa kulangua mihadarati zilizosambazwa hata na maafisa wa gerezani wakisaidiana na mahabusu, hivyo kuathiri utendakazi wa maafisa hao. Pia tunaona kuwa Ngoswe anawauzia wanafunzi wa shule na vyuo dawa haramu. Dawa hizi ziliwaharibu wakaishia kuwa mazube, wengine wakaacha shule na kuwa wazururaji mjini. Pia tunaona kwamba Ngoswe anaendesha biashara haramu iliyoendelea kuimarika na kuharibu vijana na wengine kupoteza maisha yao. Pia Ngoswe anawekeza pesa alizopata kwenye majumba ya starehe na anasa. Baadhi ya vilabu vikawa madanguro yaliyowameza vigoli usiku na kuwatapika asubuhi. Pia Ngoswe alikuwa mkware, alizitumia pesa zake kustarehesha na kuwabadilisha warembo wa mji kila uchao. Haya, kando na msemaji Wa dondoo hili, kuna wahusika wengine wanaoendeleza utovu wa maadili katika jamii. Thibitisha. Kwa hivyo tuone ni wahusika wagani wengine ambao wanaendeleza utovu wa maadili, na hizi hoja ni nyingi, zinaweza kuwa ni hoja nyingi. Kwa hivyo tuanze na Sihaba, mhusika Sihaba ambaye ana uhusiano wa kimapenzi na Sagilu ili apate kuchuma pesa kutoka kwake. Pia tuna Sagilu alikuwa na mazoea ya kuwanyang'anya wanaume wengine wake zao. Tunaona kwamba alijaribu hata kumnyang'anya Mangwasha kutoka kwa Mrima. Nanzia alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Sagilu na matokeo yake ni kuzaliwa kwa Ngoswe. Pia tuna Sihaba ana majumba ya madanguro anakowatumikisha wasichana wadogo katika biashara hiyo haramu. Tuna Mrima ambaye ana uhusiano wa kimapenzi nje ya ndoa na Mangwasha aliweza kupata barua ya mmoja wa wapenzi wa pombeni wa mumewe. Pia tuna Cheiya ambaye anamsaliti mchumba wake Mashauri na kwa kuhusiana mapenzi na babake Mashauri ambaye ni Sagilu. Tuna Mrima ambaye anashiriki ulevi na kutelekeza jukumu la malezi ya wanawe. Pia tuna walezi waliokosa adabu wakati walijisaidia njiani bila kuwajali wapita njia. Tuna Sagilu anauza bidhaa za magendo na malori yanayosafirisha bidhaa hizo yanapokamatwa anatoa hongo ili yaachiliwe. Tuna Mbwashu anashirikiana na viongozi wa nchi kuagiza bidhaa ghushi ambazo hazilipiwi ushuru. Tuna Sagilu ambaye anamhonga Mrima ili asimamie kampeni za Mtemi na pia kuharibu mapenzi yake na mkewe Mangwasha. Kisha tuna Sagilu ambaye anauza maziwa yaliyoharibika na kuathiri watoto kwa kutapika na kuendesha. Tuna Mtemi Lesulia ambaye anatoa ajira kwa mapendeleo. Anasema kwamba Waketwa hawafai kupata kazi ili anawapatia wale watu kutoka kwa jamii yake kazi. Kisha tuna Mrima ambaye anamdhalalisha mkewe kwa kumwambia anaweza kuwa wanawake wengi tena wakati wowote bila ushauri wake. Ni hayo tu kwa sasa. Nimeshukuru sana kwa muda wenu. Nawatakia kila la heri wakati ambapo unadurusu. Asanteni.